Kuangalia habari akasema tumalizie, akasema Kisedei, uliuliza mwanzo uharibifu wa Agano la Kale. Akasema Biblia inasema Mungu alipigwa na nani? Na Yakobo.
Na Yakobo.
3:24 Mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo bwana, hii haiwezekani na Mungu, huu ni uharibifu bwana. Mungu hawezi kupigwa na binadamu.
Ndio.
Umeona hivyo? Pia akajenga kuishia hapo, akajenga lingine akasema ukisoma ile akajenga lingine akasema Hesabu 23:22 kwamba Mungu ana nguvu kama nguvu za nyati.
Ndio.
Sema kweli mtangazaji, eleza mwenyewe. Hivi kweli Mungu ana nguvu kama nyati?
Hapana, na mimi hapa narudia tena na kwako mwalimu, na nitataka ufafanuzi mzuri. Inawezekanaje Mungu afananishwe na nyati nguvu zake au afananishwe na chochote, wakati sisi Wakristo wote tunasema Mungu hafananishwi?
Na chochote.
Ndio.
Sema ndio nini maana nguvu za nyati? Akaenda kwenye Yeremia 3:6 akasema nilijua Israeli utanirudia na kumbe hawakurudi. Akajenga swali hivi, iweje Mungu ajua atarudi na wakurudi, atakuwa Mungu huyu?
Ndio.
Ina maana Mungu hakujua kwamba hawatarudi?
Ndio.
Mungu alichofikiria kikutokea, na Mungu ana sifa hiyo ya kutojua. Sema yani huu ni uongo, huu ndio uharibifu wenyewe huu wa kumsha Mwenyezi Mungu hadhi yake. Kisedeu inamnukuu vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Akaenda Yeremia 4:10 akasema Bwana Mungu umewadanganya sana watu hawa.
Nakubaliana kabisa na Mwalimu Kesedee kwamba kweli huo ni uharibifu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hizo sifa anazopewa hapa naziona hata mimi zinamshusha.
Ndio maana ananukuu baadaye tafanua.
Sawa.
Akajenga swali Kisedee. Je, Mungu ni muongo? Inaonekana Mungu aliahidi kuangamiza Waisraeli na kuangamiza. Ikabidi Yeremia akasema Mungu mwadanganya. Swali, inawezekanaje Yeremia mwambie Mungu ni muongo? Inawezekanaje Mungu awe muongo? Sema huu ni uharibifu, Mungu sio muongo bwana. Kwa hiyo yeye Kisedee anaongea kana kama anamtetea Mungu, Biblia imeharibiwa.
Okay.
Biblia nimekwambia mwanzoni simulizi, Biblia ni poli kubwa. Inahitaji umeenda shule, umejazwa Roho Mtakatifu na utaelewa. Hivi hivi utatinyanga tu na kuondoka na mambo yako ya ajabu ajabu na utaacha tu matango pori.
Sawa.
Sasa tuanze ufafanuzi kwanza, tuanzie hii ya kupigana na Mungu mieleka nitakuja mazamba mwishoni dakika 3 mbele.
Sawa.
Kwanza nianzie kwenye habari ya nyati.
Ndio.
Je, Mungu ana nguvu kama za nyati? Wamesema haiwezekani Mungu awe na nguvu za nyati.
Ndio. Ndio.
Sawa? Hebu isome Hesabu 23
Okay. Okay, Hesabu 23.
22. Na baadaye ongelea habari ya Zaburi, tutakuja kuangalia kwamba angalia Zaburi jamani, Zaburi mnasema 72 maombi ya Daudi yameisha hapo.
Sawa. Okay.
Ukienda huko mbele Daudi anaomba atakuwa nani?
Ndio.
Akaenda
22 anasema Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
huyu alikuwa ni Balaam.
Ndio.
Lugha ya Biblia namna inavyotumia picha,
Ndio.
metaphor kuelezea ukuu wa Mungu.
Ndio. Okay.
Mungu aliwatoa katika Misri, ana nguvu kama nguvu za nyati. Ni maana yake? Je, Mungu ana nguvu kama za nyati? Jibu ni nini?
Okay.
Kwa nini ni nyati?
Ndio.
Kilichokusudiwa si kusema Mungu ni nyati, bali kuchukua picha ya nguvu isiyozuilika, nguvu ya wanyama wa mwituni, ili kutufundisha juu ya nguvu za Mungu.
Okay.
Inatumia lugha ya picha, kitu ambacho angalau akiongea wanadamu ataweza kumuelewa. Maana lugha ya picha, metaphor kibibilia, Biblia mara nyingi hutumia mifano ya asili kuelezea sifa za Mungu ili mwanadamu aweze kuelewa. Lakini haina maana kwamba ndivyo Mungu alivyo. Kwa mfano, Zaburi 18 Daudi anasema hivi, Mungu ni ngome yangu. Si kwamba yeye ni jengo la mawe, bali maana yake ni kwamba ni mahali pa usalama. Anasema Mungu ni ngome yangu. Zaburi 18:2. Je, Mungu ni ngome? Kwamba amejengewa zege nondo?
Hapana. Hapana.
Hii ni lugha ya picha, ilikuwa na maana kwamba yuko ndani ya Mungu kwenye ulinzi salama. Akatumia lugha ya picha ya ngome, mtu aukaelewa okay, kwenye ngome na kuwa salama. Kwa hiyo Mungu ni ngome yangu akiwa na maana kwamba Mungu ni ulinzi ulio salama.
Ndio.
Ndio maana yake. Kwa anasema nguvu kama nguvu za nyati. Kwa mfano kusoma ni Yohana 10, kwa mfano kusoma Yohana 10:9. Yesu anasema mimi ni mlango wa kondoo. Yesu ni mlango, ana bawaba na mbao.
Hapana. Hapana.
Alikuwa na maana gani? Kwamba yeye ni njia watu kwenda kwenye uzima nini?
Umeelewa?
Wa milele. Na sababu mifano ili bali nifanue hapa. Tukisoma vile vile kuna maeneo mengine Mungu anasema Mungu ni kama Mungu anasema Mungu ni atanguruma kama simba. Au Yesu anaitwa simba kabila ya Yuda. Maana Yesu ni simba.
Hapana.
Hivyo kusema Mungu ana nguvu kama nyati haimaanishi nguvu zake zimelinganishwa moja kwa moja na nyati, bali ni lugha ya picha kuelezea kwamba kama vile nyati hachoki kubeba mizigo na akianza kukimbia hakuna kumsimamisha wala hazuiliki, vivyo hivyo Mungu ana nguvu zisizozuilika dhidi ya maadui wa Israeli. Katika macho wanadamu, Misri ilikuwa taifa kubwa lenye jeshi, lenye magari na farasi, lakini Mungu akavunja nguvu zao. Balaam anatumia picha ya nyati kuonyesha kwamba Mungu aliwatoa kwa nguvu zisizozuilika. Hakuna taifa linaloweza kuwapinga. Hii ndio maana yake. Kwa Haimaanishi Mungu ana nguvu sawa sawa na nyati.
Okay.
Bali inamaanisha kama vile nyati anavyojulikana kwa nguvu, wingi wa nguvu na kushinda vizuizi, ndivyo Mungu alivyoonyesha nguvu zake kuu sioshindwa, siozuilika alipowaokoa Israeli. Ni mfano wa binadamu, anthropomorphism, yani au metaphor, lugha ya picha.
Okay.
Ndio iliyokuwa inatumika hapo kuonyesha kwamba yani unatumia lugha ya picha kitu ambacho kina nguvu ili watu waelewe. Hata leo tukifundisha watoto kwa Mungu ana nguvu sana. Mungu ana nguvu na uwezo mkubwa, kama unavyoona nguvu za simba, yani kulingana na akili zao kuelewe, utasema okay. Lugha ya picha. Kwa hiyo sio kama Mungu ana nguvu kama za nyati, hapana. Atumia nyati kuonyesha kwamba nyati hazuiliki, akibeba mizigo ni mwenye nguvu na mwenye uwezo. Akifoka naye kama mbele hayupo nyati mpaka leo.
Si somo, lakini nikilinganisha hiyo metaphor ndo napata picha vizuri. Hata tunaposemaga Yesu ni mwana wa Mungu, sinaweza kawa metaphor vile vile kama tunavyosema Mungu ni baba. Tunapata picha kwamba kwa sababu baba ni mlezi na sisi ni baba yetu na Yesu ni mwana wa Mungu. Yani sio somo, lakini nikisema hiyo metaphor si vile vile mwalimu inazidi kutufafanulia zaidi, tunazidi kuelewa zaidi.
Huko ni swali jingine, sasa katoka nje ya mada, ni kitu kingine kabisa. Wala ni kitu kingine kabisa.
Sio metaphor.
Sio metaphor hiyo. Kitu kingine kabisa kuhusu Yesu. Huko ni mada nyingine, sasa katoka kwenye mada yangu, nataka nimalizie hoja za Kesede hapa.
Sawa.
Maana aliposha sana huyo Kesede. Sasa hiyo alipotumia nguvu za nyati alikuwa anachukua picha kitu ambacho kina kwenye macho ya watu wanakijua kizuiliki kina uwezo, ili angalau waelewe Mungu ali nguvu zake, lakini kama ana nguvu kama za nyati, ni lugha ya picha tu.
Nguvu zake. Sawa.
Kwa mfano hata leo mtu kwa mfano unaelezea lugha ya picha, mbona msemo hiyo ipo mwanasimulizi? Kwa mfano unakuwa mitaani sema da, bwana mwanangu leo simulizi amekuja na kwambia alikuja akiwa mbogo. Tena mbogo majeruhi. Ni maana yeye alikuwa ni mbogo, ana pembe.
Hapana.
Alikuwa na maana gani? Alikuja akiwa ni mkali.
Okay.
Asema alikuja akiwa mbogo majeruhi, yani azuiriki, aelewi cha mtu. Kama wote mwanangu tukamwagikana. Yaani tukakimbia maana alivyokuja hapana. Utumia lugha ya picha kuonyesha jinsi mtu alivyokwenda lile eneo amechukia, hajafurahishwa na lile jambo. Hiyo ni lugha ya picha kawaida mitaani.
Sawa sawa.
Alafu alipokuja kwenye habari ya Yeremia kwamba Mungu asema ni wadanganya, Mungu mwadanganya sana watu hawa.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu nisomee Yeremia 3:6-7.
Yeremia 3:6-7.
Nilijua kuwa watanirudia, kumbe hawakunirudia. Akajenga swali.
Sawa. Yeremia 3 mstari wa 6 anasema, tena Bwana akaniambia siku za mfalme Yosia, je, umeyaona aliyoyatenda Israeli mwenye kuasi? Amepanda juu ya kila mlima mrefu akafanya huko mambo ya ukahaba, tena chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nami nilisema baada ya yeye kuyatenda hayo atanirudia mimi, lakini hakurudi, na dada yake Yuda mwenye hiana akayaona hayo.
Akasema naona Mungu hakujua kama watarudi bwana. Hawa watu watarudi kwa matokeo wakapotoka.
Ndiyo.
Bwana Mungu gani huyu? Hii ni kuchomekea, ni kumdhalilisha Mwenyezi Mungu hapa.
Ndiyo.
Hii lugha inayotumika hapa ni lugha ambayo tunaita anthropomorphism.
Okay.
Anthropomorphic au anthropomorphism language. Mungu anazungumza kwa lugha hisia zetu ili kufikisha ujumbe wake. Biblia mara nyingi hutumia mtindo huu. Kwa mfano ukisoma kwenye Samueli wa kwanza 15:10 hadi 11, Mungu anasema najuta kumtawaza Sauli awe mfalme, najuta. Na maana Mungu anajuta?
Na hiyo nayo bado inatumika huko huko kwamba wao wana ndio.
Ina maana Mungu anajuta? Mungu ajuti, anatumia lugha inaitwa anthropomorphic. Mungu anazungumza kwa lugha ya hisia zetu ili kufikisha ujumbe wake, kuonyesha jinsi anavyoumizwa na uovu wetu ama ubaya wetu. Lugha anaitumia lugha hiyo ya kibinadamu ili tumuelewe.
Okay.
Akitumia lugha ya kimungu, unajua hata mahakamani kwa kuna lugha ya kisheria.
Ndio.
Sema kuna lugha nini? Ya kisheria.
Ya kisheria.
Kuna lugha ya mitaani na lugha ya kisheria. Kwa mtu akitumia lugha ya kisheria ama akiandika kitabu kwa lugha ya kisheria, na hata mikataba hii wanakuambia kuna mkataba unaandikwa kwa lugha ya kisheria, huwezi kuelewa.
Ndio.
Kwa hiyo hapa kuna lugha ya Mungu ambayo anatumia lugha ya kibinadamu ili tumuelewe, inaitwa anthropomorphic language. Anaongea kana kwamba anaongea kwa mtazamo yetu muelewe Mungu, kwamba Mungu anaumizwa, anachukizwa tukifanya mambo kinyume na yeye.
Okay.
Hii ndio maana yake. Sasa haya Kesedea hajui shule ipo. Na hata angejua atapindua pindua, lengo au biashara Biblia auze biashara Qur'an. Natumia lugha neno biashara nieleweke vizuri. Maana wengine kwa hiyo kupindua maneno biashara kumbe ni biashara, Kwa biashara maana kwa jenga namna hiyo. Kwa biashara wako wajua namna hiyo. Natumia lugha unanielewa, nasema hii hata mseme kawaida si ipo hiyo. Biashara gani bwana hii? Tuletee biashara gani bwana? Hii biashara sio bwana. Ni lugha ya kawaida inayojulikana. Lugha ya picha.
Mtazamaji tahadhari, anaitoa mwalimu, msije mkageuza mkasema kumbe Biblia Injili ni biashara eh.
Ndio nafafanua hivyo. Lugha ya mitaani kama mwanangu biashara gani hiyo? Tuletee biashara sio hii. Hii biashara sio bwana. Anasema la, biashara ni asubuhi mwanangu leo. Biashara inaisha asubuhi. Nimesema kawaida kuonyesha kwamba kile kitu kinafanyika katika hali ya kawaida. Kwa hiki Mungu atumia lugha anthropomorphic ili sisi tuweze kumuelewa anavyoumizwa na kile kitu. Hivyo maana yake ni tarajia.
Kutaka wangenirudia lakini hawakufanya hivyo. Ni maelezo ya huzuni ya Mungu kwa ukaidi wa Israeli, si kwamba Mungu hakujua atakachokifanya.
Okay.
Anatumia lugha yetu mwelewa kwamba Mungu anaumizwa na uasi wetu. Hiyo ndio maana yake.
Okay.
Sasa Yeremia 4:10 ndipo nikasema Bwana Mungu hakika umewadanganya sana watu hawa.
Watu hao.
Na Yerusalemu ukisema mtapata amani wala upanga umefika hata roho. Sema unaona maneno haya bwana? Kwamba Mungu ni muongo. Mungu hawezi kuwa muongo bwana. Wanamvunjia heshima bwana. Na wewe ukaitikia ukasema ni kweli Mungu hawezi kuwa muongo bwana.
Sawa.
Huyu ni na ndivyo ilivyo, Mungu hawezi kuwa muongo.
Hata mimi nakubali kweli Mungu hawezi kuwa mwongo. Ndio.
Lakini kwa nini Yeremia atumia lugha hii?
Ndio.
Alikuwa na maana gani? Usemi huu wa nabii Yeremia anadokeza manabii wa uongo waliowadanganya watu ya kuwa mtakuwa na amani, kumbe ni uongo. Hapa Yeremia asemi Mungu ni muongo, bali ni kilio cha maumivu cha nabii mbele za Mungu. Nabii anaona kama vile Mungu amewaacha watu wake waingie kwenye upotofu kawadanganya, lakini alikuwa anadokeza manabii wa uongo. Hebu nisomee kwa mfano. Kwa nini aseme hivyo? Watu walikuwa wamedanganywa na manabii wa uongo waliotabiri amani amani wakati hukumu iko mlangoni. Hebu soma kwa mfano Yeremia 6:14 hiyo hiyo.
Yeremia 6:14.
Hiyo hiyo.
Sawa.
Kuna manabii wa uongo waliwadanganya watu hapa.
14 anasema wameliponya jeraha la watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani.
Ehe, nenda Yeremia 14. Hata Yeremia 8:10 soma kwanza hapo hapo Yeremia 8:10 11.
8:10.
Hadi 11 Yeremia.
Basi kwa hiyo nitawapa watu wengine wake zao na mashamba yao nitawapa wale watakao wamiliki. Maana kila mmoja wao tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa ni mtamanifu. Tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Kwa maana wamelitibu jeraha la binti ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani.
Unakumbuka kule umesemaje binti nilizaa tarudi binti na binti angerudi na ni Yuda kurudi.
Ndio.
Na huko anasema binti yao wamefanya juu juu amani amani.
Ndio.
Wamemdanganya. Kwa wale kwa ni manabii wa uongo. Nisomee Yeremia 14 13 14 imeeleza vizuri sana hiyo. Yeremia 13:14 hadi Yeremia 14 sura 14 mstari wa 13 hadi wa 14.
Ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama manabii huwaambia hamtauona upanga wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyo thabiti mahali hapa. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao, na wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao.
Kuna maneno hayo. Anaambia hawa Mungu madanganya watu amani amani. Kumbe Yeremia alikuwa nukuu manabii wa uongo. Bwana Mungu madanganya watu hawa sana. Maana yake ni nini? Wale watu manabii wa uongo waliowaambia jamani, hamtapata upanga wala mateso, hamtakwenda kwenye utumwa Babeli. Kwani habari ya kwenda Babeli miaka 70 hamtaenda. Ni amani tu, tulieni tu. Matokeo yalipokuwa kinyume ndo wanajifanya Mungu muongo ili kujilinda wao onekane walikuwa ni wa kweli. Mimi sikuwatuma Yeremia, hao ni waongo, ni wahuni tu, wachafuzi tu hao. Lakini hukumu niliyosema itakuja, maana watu hao wameniasi. Na kweli baadaye walipelekwa utumwani Babeli miaka 70. Kwa hiyo maana ni Mungu ni muongo. Yeremia alikuwa akinukuu semi za nini? Za wale manabii wa uongo.
Lakini hapa kutamka kwamba Bwana Mungu umewadanganya watu hawa, yeye alikuwa anamaanisha Mwenyezi Mungu amewadanganya. Yaani kwa sentence ile alikuwa anamaanisha Mwenyezi Mungu amewadanganya, Mwenyezi Mungu ndo akajibu mimi sijawadanganya.
Simisi ya wadanganya hao waliowadanganya manabii wa uongo waliotabiri kutakuwa na amani amani, kumbe amani hakuna, upango umeingia umewatafuna, wamekwenda utumwani Babeli.
Sasa hiki ndicho sasa kwa wenzetu Waislamu wanaona sio sawa kumtaja tu Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni mwongo. Yaani ni sawa mtu fulani anakuja kunidanganya kuhusiana na babangu, babangu ni wewe. Alafu nakuja nisema hivi, baba mbona umenidanganya? Au baba mbona umewadanganya watu hawa? Yaani mimi kusema wewe ni muongo, hata kama kweli yale niliyoambiwa kweli yanaonyesha kwamba wewe ni muongo, wanaona ni kosa.
Huo ni mtizamo waliokuwa nao. Unajua Biblia imeandika kwa uwazi vitu vingi sana. Jinsi Mungu alivyotukanwa, Mungu alivyosema vibaya, wameandika. Hata leo tunapotukana Mungu anasema vibaya, tunaona yani ingekuwepo wangekuwa wanaandika manabii wangeandika tena. Waliandika wazi wazi. Kwa hiyo haina maana kwamba Mungu ni muongo. Hivi kwamba wewe si mwizi muongo au si mwizi ni mwizi. Kwa hiyo ndio ushakuwa mwizi.
Haitakuwa nimekuwa mwizi, ila nazungumzia kimahusiano. Wewe ni babangu. Inawezekana kuna mtu kwa amenidanganya kwamba wewe umedanganya. Nikija kusema baba wewe ni muongo, tayari nakosea. Yaani tayari nimekosa tu hata kama ndio wewe utaniambia baadaye hapana mimi hayo maneno mbona sijayaongea. Tayari yani kile kitendo wanaona ni kosa.
Huo ni mtizamo wao na akili zao. Mungu wala yuko hivyo, wala Mungu hatizami hivyo. Ndio maana ile Mungu kwa upande kama jibu Yeremia, mimi sijawadanganya, wale wadanganya manabii wa uongo, waliowaponya watu wangu jeraha juu juu, kumbe ni waongo, watakwenda uhamishoni Babeli na watapigwa, wataumizwa. Maana waliniasi mimi wakaniacha, nimwambia nimeonya wakukubali. Huo ni mtazamo wa Waislamu, wanatazama hivyo. Na nielewa kwamba ndipo kwa mfano anasema Mungu alikuwa hajui kitakachotokea. Kwa mfano Qur'an ukisoma ile sura, nafikiri sura ya 20 kama sikosei.
Kumbuka nafikiri sura 20. Anasema Mungu alimuuliza Musa kwenye Qur'ani, akaambia Musa, ulichoshika mkono mwako ni nini? Musa akajibu akasema, hii ni fimbo naangusha majani ya mbuzi napochunga mbuzi. Akamwambia okay, ni fimbo. Sasa kainyoshe, ukienda kwa Firauni iwe nyoka. Sasa angemuuliza Musa mkesedee. Huku Allah anamwambia Musa, ulichoshika mkononi ni nini? Swali. Na maana Allah alikuwa juu kama kashika fimbo. Alikuwa juu kama ni fimbo, kama Musa, okay, ni fimbo. Mungu ajui Allah. Ningemuuliza mimi Kesedee. Lakini mimi nimeenda shule siwezi kumuuliza. Najua kuna somo Mungu alikusudia kufundisha pale, na hiyo ni habari wameitoa kwenye kitabu cha Kutoka ile. Wajabu wamegeuza geuza kichwa chini miguu juu, wakaitinyanga tinyanga tu na kuiponda ponda kinyume nyume.
Okay.
Sasa ni lugha. Akaja kwenye Zaburi akakuuliza mtangazaji, nakumbuka tunapokwenda kumalizia hapa, akasema Zaburi 72 18 20 inasemaje?
Ndio.
Maombi ya Daudi yameishia hapa.
Ndio.
Lakini tukienda 102:1 inaonekana Daudi bado anaomba. Sasa Biblia inachanganya, ni ya uongo, wamechomeka chomeka, Zaburi imeharibiwa.
Ndio.
Haiaminiki tena, Zaburi imechomekwa ni ya uongo uongo.
Ndio.
Ndio akaenda kwenye Samueli wa pili 24:17, kama mimi niliyepotoka.
Ndio.
Sasa Daudi amepotoka bwana. Daudi amepotoka, kwa hiyo mambo aliyoandikwa ni ya uongo, ni ya upotofu kwenye Zaburi. Sasa anatinyanga mambo asiyojua maana yake. Kwanza napokuja kwenye, hebu nisomee Samueli wa pili 24:17. Daudi, Samueli wa pili 24:17, kama Daudi kasema niliyepotoka, Daudi kapotoka.
Okay.
Eti kwa usemi huu inaonekana katika Zaburi kuna kukosea na kupotoka.
Samueli wa pili
24:17.
24 mstari wa 17 anasema, Daudi alipomwona malaika aliyewapiga watu akanena na Bwana akasema, tazama ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini?
Umeona hivyo? Akiwa unaona hivi, Daudi lakini kama amepotoka. Kwa usemi huu inaonyesha katika Zaburi kuna kukosea na kupotoka. Daudi anasema kapotea kwa maana aliyosema nimepotoka. Kesedee huyo anaongea kabisa kwa ujasiri, anajiona bonge la mjanja, bonge la mwalimu, kumbe anatafuta visivyovijuwa. Ukianzia pale mbili hiyo Samueli wa kwanza sura 24 kuanzia mstari wa pili, utaona jinsi gani Daudi aliamua kuwahesabu watu. Na mkuu wa majeshi akamwambia Daudi, usihesabu watu.
Okay.
Hili jambo limekujaje moyoni wahesabu? Mungu ashatuzuia. Unapoamua kuhesabu majeshi, maana sasa ujivunie nguvu za kijeshi.
Ndio.
Na alipohesabu akapata kama wanajeshi laki kama milioni 1.5 hivi. Ili wote kumtegemea Mungu. Hii imeingiaje mfalme? Acha tafadhali, unatafuta balaa. Sema nimeshaagiza kahesabu. Alipohesabu Mungu akasirika, akamwambia Daudi, kwa nini umehesabu watu hao? Ndio Daudi ukisoma hapa alipomwendea nabii Gadi, anamwambia Daudi, ukifanya Mungu amekasirika, chagua. Ukimbie mbele ya maadui zako ama upango uingia matauni. Daudi ndo anafanya toba, ni mimi niliyepotoka.
Okay.
Ila baadaye anauliza Daudi, mimi nimepotoka, nimehesabu kondoo hawa. Mbona wamepigwa na raia, wamekosa lao ni nini? Naona wamepigwa. Daudi anatubu. Sasa anasema niliyepotoka, ilipotoka anyoshwi, anaongea macho makavu kabisa. Sasa nikamwambia siku nikasema watawadharau unapoongea vitu ambavyo vijui, vikapata ufafanuzi yakinifu kama huu, unaonekana wewe unachokiongea ni furushi. Sasa Daudi alikuwa anafanya toba hapa, kama nimepotoka kuhesabu watu, Mungu alishazuia kuhesabu watu. Na mimi nimehesabu. Daudi anafanya toba, nimepotoka mimi kwa jambo la kuhesabu watu. Kianza ule mstari 24 kuanzia mstari wa kwanza ukiendelea. Sasa anasema Daudi kapotoka, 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 hajui chochote. Sasa akaenda kwenye Zaburi. Zaburi Waislamu kitu ambacho wakijui, wana tatizo moja Waislamu. Wao wanafikiri kwamba Zaburi zote ziko 150 na 150.
Ndio.
Wao udhani kwamba Zaburi hizo zote zimeandikwa na nani?
Na Daudi.
Zimeandikwa zote na Daudi.
Si ndio? Injili Yesu, Zaburi Daudi, Torati Musa.
Wao ndio mawazo waliokuwa nayo duni hayo. Hawajui chochote. Zaburi, mwandishi wa kwanza wa Zaburi wala sio Daudi, ni Musa. Lakini Daudi alikuja kuchukua nafasi kwa kuwa alikuwa ni mtu maarufu, nabii maarufu. Mpaka leo katika Israeli manabii wote maarufu, Daudi ni maarufu. Alikuja kuchukua nafasi ya Zaburi kama ya Daudi kwa sababu alikuwa ni mtu maarufu, ni nabii maarufu, ni mfalme maarufu. Lakini Daudi yeye aliandika Zaburi zake azizidi ya 70 au 60. Unaposikia Zaburi maana ni nyimbo. Yaani maneno ya Mungu yaliyoandikwa kwa mtindo wa nyimbo, namna ya kumsifu Mungu, namna ya kumwomba Mungu, namna ya kumtukuza Mungu. Ni maneno ya Mungu yaliyoandikwa kwa njia nini? Ya nyimbo. Wa kwanza alikuwa aliandika Zaburi alikuwa ni nani?
Musa.
Musa. Kusoma kule 30 tumesoma kwenye kitabu cha nini? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30, hata kwanza ukianzia kwenye kitabu cha Kutoka baada ya kuzama baharini wale yule Farao na jeshi lake walitunga Zaburi, yani walitunga nyimbo.
Sasa neno Zaburi na wachana neno Zaburi, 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 Zaburi. Kama jambo la ajabu, Zaburi maana yake nyimbo. Zaburi neno la Kiyunani. Au Kiyunani au Kiebrania, nyimbo. Kwa ukisoma kule wa kwanza kutunga nyimbo walikuwa ni wana wa Israeli kuvuka baharini, wakatunga nyimbo akaongoza Miriam. Na Daudi mwenyewe ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema Musa akatunga wimbo huu, wimbo ule unaitwa wimbo wa Musa. Hata ujifunue maandiko wimbo wa Musa huko mbinguni, Musa akasema na wimbo huu masikioni mwa kusanyiko la wana wa Israeli, sikizeni enyi mbingu nami nitanena. Wimbo umeenda ni mrefu. Wimbo ni mrefu, yani Zaburi ni ndefu ya Daudi, ya Musa. Kwa hiyo ziko, na ndio maana ukisoma hapo Biblia imetafsiri vizuri, kila Zaburi imeweka mwandishi wake. Walioandika Zaburi walikuwa ni wengi. Kulikuwa na wana wa Asafu, kulikuwa na wana wa Kora. Sulemani mwenyewe aliandika Zaburi, kwa maana ya nyimbo zote ziko sehemu moja. Ila imebeba title ya Daudi. Kwa sababu kwa nini alibeba title ya Daudi? Yeye aliandika Zaburi nyingi, yani nyimbo nyingi kuliko waandishi wote. Kabidi achukue nini? Nafasi ya kuitwa Zaburi ya Daudi. Ndio maana ukisoma kuna wanaouliza sio Daudi, kisa shangaa. Sio elimu hawana katika Uislamu. Akaenda kwenye Zaburi ya 47 akasema eti nimeandikiwa. Daudi ameandikiwa bwana. Daudi kaandikiwa tu hapa. Anatinyanga tinyanga maneno sio yajua. Hebu some hiyo Zaburi.
Zaburi
47.
47.
Kizeda akasema Daudi anatinyanga tinyanga mambo hapa. Hebu isome.
Sawa.
47. Maana nimeandikiwa, Daudi kaandikiwa andikiwa tu.
7 anasema Ndipo niliposema tazama nimekuja, katika gombo la kitabu nimeandikiwa.
47. Unaona Daudi kaandikiwa andikiwa tu. Aelewi huo ni unabii uliomhusu Yesu. Soma kwenye Ibrania 10:1-10, ni kweli. Huo ni unabii uliomhusu Yesu.
Waebrania
Ibrania 10:1-10.
Sawa.
Ni unabii uliomhusu Yesu.
Waebrania 10
Unabii uliomhusu Yesu huo unabii.
1. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Endelea mpaka mstari wa 10.
Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo alipokuja ulimwenguni alisema, dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Unaona hiyo?
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la kitabu nimeandikiwa, niyafanyeje mapenzi yako Mungu?
Umeona hiyo? Anakuja Zaburi. Hii Zaburi 47 ilikuwa inahusu nabii wa Yesu. Tazama nimeandikiwa katika gombo la chuo nifanye mapenzi yako. Yeye anakuruka Kesede anasema, unaona hii Zaburi bwana imeharibiwa, anatinyanga tinyanga utasema vijua vitu. Kwa Zaburi kama walikuwa Waislamu hawajui na wanashangaa. Zaburi manake ni nyimbo, maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoandikwa kwa njia ya nini? Ya nyimbo, namna ya kumtukuza Mungu, namna ya kumsifu Mungu, namna ya kumuinua Mwenyezi Mungu na namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa walioandika ni wengi.
Hapo downline ni kwamba Zaburi si kitabu cha Daudi.
Nini?
Zaburi
si kitabu cha Daudi peke yake. Sio kitabu cha Daudi. Si kitabu cha Daudi peke yake. Sentensi kaa hivyo. Zaburi si kitabu alichokiandika Daudi peke yake. Ziko Zaburi, yani ziko nyimbo nyingi za waandishi wengi. Yuko Musa ni wa kwanza. Yuko Daudi. Wako wana wa Kora. Yuko Kora mwenyewe, wako wana wa Asafu, yuko na Sulemani mwenyewe. Haya mambo watu sio maulama wa Kristo nao jua mambo haya. Sio mtu anatinyanga tinyanga tu huko. Asio yajua mambo haya.
Okay.
Ehe. Sasa niende nimalizie sasa kwenye ile issue ya Mungu kupigwa na nini?
Na Yakobo.
Na Yakobo.
Ndio.
Kwamba Mungu inaonekana Mungu alipigwa na nani?
Na Yakobo.
Na Yakobo. Je, Mungu anapigwa na Yakobo?
Ndio.
Tuelezee hapo, tumalizie hapo kipindi chetu kujibu zile tuhuma ambazo na ninachokupendea simulizi, umekuwa mtu akileta tuhuma kwenye imani ya mtu, unatafuta kwenye imani yao waweze kuelezea, je, tuhuma ni za kweli ama ni za uongo. Na ndio maana umekuwa na nafasi wengi kwenye channel yako wanapenda hilo, kwamba yeye angalia upande mmoja, akiongea huyu anamtafuta kwa upande wa pili, bwana alichosema huyu ni sawa sawa sawa, alafu watazamaji wenyewe wanapima alichoongea ni sawa ama alichoongea huyu ni sahihi, au ndio wanaoamua. Hiyo ndio raha ya channel ya Simulizi.
Sawa sawa, asante.
Sasa Yakobo kupigana na mtu usiku kucha. Akasema na hii Yakobo haiwezekani apigane na Mwenyezi Mungu. Mbona apigane na bwana? Ila mwenyewe alikubali kitu kimoja, kwamba ukichunguza kwa undani unagundua sio Mungu ni malaika. Ila alikubali Kisede. Kwamba ukichunguza kwa undani huyu anayeongelewa pale sio Mungu ni malaika.
Lakini inawezekanaje Mwenyezi Mungu, inawezekanaje Yakobo ampige malaika wa Mungu? Na nasema umeshinda na watu na Mungu nawe umeshinda.
Ndio.
Kwamba alimpiga yule mtu akamwambia niache ama mimi sikuachii.
Ndio.
Na nielewa kusoma ile Mwanzo 32:28 hadi 30 imeeleza haya maneno.
Okay.
Yakobo alipiga Mungu na akashinda. Ni swali. Kwa maana kawaida nguvu za mwili hapana. Mungu hawezi kushindwa na mwanadamu. Isaya 40:25 amejieleza kama mtanilinganisha mnifanishe na nani lingane naye, nani wa kunishinda mimi? Ayubu 9:19 inakataa.
Ndio.
Hawezi kupigwa na mwanadamu, na ndivyo ilivyo.
Ndio.
Lakini andiko hili maana yake nini kwamba Yakobo alishinda na mtu? Huyo mtu alikuwa ni Mungu? Jibu ni hapana. Alikuwa ni malaika wa Mungu aliyekuwa amebeba ujumbe wa Mungu, ndio maana aliitwa malaika wa Bwana. Hata alipomwona Yakobo akasema nimemwona Mungu uso kwa uso. Maana yake ni nini? Alipoona mjumbe malaika aliyekuwa anabeba ujumbe wa Mungu ni kama akamuona Mungu.
Okay.
Hata mnavyoona leo akamwambia mkono wa serikali, mwenyekiti wa mtaa mkono wa serikali.
Ndio.
Maana yake anabeba ujumbe wa kiserikali. Ni mwakilishi wa serikali kuu.
Ndio.
Sasa maana lakini maandiko yanasema umeshinda pamoja na Mungu, umeshinda na Mungu pamoja na wanadamu, nawe umeshinda, umeshinda Mungu na watu na umeshinda.
Na umemshinda.
Yakobo ameshinda dabu, kamshinda Mungu na nini? Na watu.
Na watu.
Maana yake nini sehemu hizi maelezo? Nini maana yake?
Ndio.
Yeye maanishi kwa Yakobo alikuwa na nguvu zaidi ya Mungu, bali ni ushindi wa kiroho kwa sababu ya uvumilivu na imani yake. Tangaza vizuri. Yakobo kushinda kuna maanisha alishinda majaribu ya kukata tamaa, akumwachia yule mtu mpaka abarikiwe. Mungu alimtesti pale, utaona vizuri Yakobo akang'ang'ana.
Okay.
Alishinda kwa imani. Aliamini kwamba mtu huyu alikuwa na baraka alizohitaji na akataa kuondoka bila kuzipata.
Ndio.
Alishinda vita hiyo si kwa nguvu za misuli, bali kwa utashi, shauku na imani ya kutafuta baraka na uhakikisho kutoka kwa Mungu kabla ya kukutana na ndugu yake Esau.
Ndio.
Kwa hiyo si kwamba Yakobo alimshinda Mungu kwa nguvu, wala alikuwa shana, alikuwa ni Mungu, alikuwa ni malaika wa Mungu.
Ndio.
Huyu mtu alikuwa nani? Huyu mtu nimeshaelezea alikuwa ni malaika wa Mungu. Soma Hosea 12:3-4 nasema Yakobo alikuwa na uwezo juu ya malaika.
Ndio.
Mungu alimpa uwezo na nguvu ya kupambana na malaika.
Okay.
Hebu nisomee Hosea 12:3-4. Msomaji wetu aweze kuelewa vizuri andiko hilo.
Hosea 12:3 anasema tumboni alimshika ndugu yake kisigino, na alipokuwa mtu mzima alishindana na Mungu. Naam, alishindana na malaika akashinda. Alilia na kumsii, alimuona huko Betheli, naye akasema nasi huko. Naam, Bwana Mungu wa majeshi, Bwana ndilo kumbukumbu lake.
Unaona hivyo? Alikuwa na uwezo juu ya Mungu, yaani Mungu alimpa uwezo wa kupambana na malaika katika kutesti imani ya Yakobo. Hata alipomtegua uvungu wa paja, Yakobo mimi ameng'ang'ana Yakobo. Nini maana yake? Nini msimuliaji anataka kutufundisha kwamba Mungu alishindana na Mungu akashinda? Nini maana yake? Nguvu ya kuomba kwa kung'ang'ana. Yakobo hakumwachilia hadi akabarikiwa. Hii ni picha ya sala ya kung'ang'ana mbele za Mungu. Kusoma Luka 18:1-8, baraka hupatikana kwa mapambano. Yesu anatuambia hivi, ombeni bila kukoma. Na akaanza kuelezea kisa cha yule kadhi dhalimu na mwanamke aliyekuwa amedhulumiwa. Anasema alikuwa amekataa kumpa haki yake, mwanamke alimuendea endea mara kwa mara. Akatoa mfano akiwa na maana tunapomwomba Mungu atubariki tung'ang'ane. Usome tu mara moja ukaachia kwamba basi imetoka hiyo. Ng'ang'ana mpaka Mungu akubariki. Kwa hiyo tunafundishwa kung'ang'ania baraka kwa njia ya maombi. Yesu akatoa mfano huu kwenye 18:1-8 Luka. Msimuliaji anatufundisha kwamba baraka za kweli zisizo za udanganyifu hupatikana kwa kupigana na Mungu, yaani kwa kuomba kwa bidii, kutafuta uhakika na kushikilia imani hata gizani au katika hali ya kutisha bila kuachia. Yakobo kateguliwa ameng'ang'ana tu. Hiyo ni fundisho kwetu, tutapita mapito mengi na mapambano mengi, lakini lazima tufanye nini? Tung'ang'ane kwa Mungu katika maombi. Kwa hiyo Yakobo yule mtu aliyekuwa anapigana naye sio Mungu, alikuwa ni malaika wa Mungu. Lakini kulikuwa na funzo la kiroho kwamba tung'ang'ane kwenye zile baraka. Na Yakobo akang'ang'ana kweli kweli. Akasema jina lako nani? Yakobo, kuanzia leo hutaitwa Yakobo kwa sababu umeshindana na Mungu na wanadamu nawe umeshinda. Sasa unaposema umeshindana na Mungu na watu nawe umeshinda, 32:28b maana yake ni nini? Yakobo alishinda vipi na watu na kuwashinda? Kwa hiyo kushinda na watu, ushindi wa Yakobo katika migogoro ya kibinadamu, Esau na nini na Labani. Alichokuwa analenga huyu malaika anakumbusha Yakobo alipambana na Labani na Esau na akashinda. Kiangalia kule habari ya baraka zile, akamkimbia Labani. Na kumbuka wakati huu Yakobo anarudi nyumbani kwao. Alikuwa anamuogopa Labani, ile kaka yake Labani.
Kukutana na kaka yake.
Na huko alikuwa anaogopa, nikienda itakuwaje? Itakuwaje? Yule mtu aliyekuwa anashindana na Yakobo anamkumbusha Yakobo historia yake ya kwamba umeshindana na watu umeshinda, kwa maana Esau.
Tangu tumboni mwa mama yao Yakobo alimshika kisigino, tumeona kule kwenye Hosea. Baadaye Yakobo alimpokonya Esau haki ya mzaliwa wa kwanza na baraka za baba yao, ile Mwanzo 25. Ingawa alitumia ujanja, mwisho wa baraka hizi za kiroho zinamwendea yeye kama Mungu alivyokusudia. Kwa Labani, pambano Labani mjomba wake na baba mkwe wake alimlaghai Yakobo mara kwa mara, kwanza kumpa Lea baada ya Raheli. Nakumbuka alichumbia Lea akapewa Raheli, akatumika miaka mingine 7, akapambana tu.
Ndio. Akapewa Raheli.
Kisha alimbadilisha mshahara wake mara 10. Mwanzo 31 ile, soma 29 kwanza mpaka 31. Alimbadilisha mshahara mara 10, akakata tamaa. Yakobo akang'ang'ana tu mpaka mwisho akapata mali nyingi, akaamua kuondoka. Kwa hiyo kushindana na watu, ushindi wa Yakobo katika migogoro ya kibinadamu, Esau na Labani, kwa nguvu za kipekee wala akili yake. Umeshindana na Mungu na umeshinda kwa Mungu, maana yake ni nini? Yakobo alishinda vipi? Alishindana vipi na Mungu na kumshinda? Ushindi wa utashi. Ushindi huu haumaanishi kumzidi Mungu nguvu, la hasha, bali unamaanisha kushikilia na kutokuachilia katika pambano la kiroho, kuomba bila kukata tamaa, kupitia imani na ung'ang'ania katika sala na kudai baraka hadi pale Mungu anapokubali. Kwa kifupi, kushindana na Mungu, maombi ya kung'ang'ania hadi kupata baraka na kukubaliwa mbele za Mungu. Kwa Yakobo haikuwa na maana kwamba alimpiga Mungu, hapana.
Ngoja mwalimu hapo hapo. Tunapopata picha za mashindano, tukipata picha za mashindano za Yakobo labda dhidi ya wanadamu, tunaona kweli kulikuwa na mashindano. Wanadamu hao wanadamu labda Labani hataki apate kitu fulani, lakini anang'ang'ania mpaka anakipata. Esau hataki mdogo wake apate kitu fulani, yeye anang'ang'ana, yani kwa kushindana hivi. Je, Mungu naye alikuwa hataki huyo Yakobo apate hivyo alivyovipata alipokuwa anapigana naye? Kwa mfano alikuwa hataki kumpa hizo baraka ambazo alimpa. Tuseme ilikuwa ni makusudi kwamba Mungu hataki, lakini baadaye kwa sababu ya nguvu za kupambana kwa Yakobo akatoa.
Yaani Mungu alikuwa anatufundisha tunapotaka kumwomba Mungu tung'ang'ane kumwomba Mungu mpaka tupe baraka. Akiwa na maana gani? Hiyo inamuonyesha Mungu kwamba tunatumainia Mungu ndiye nguvu, ndiye mwezeshaji wetu, ndiyo kila kitu.
Sababu naangalia na mfano uliotumia kwa Yesu. Yesu alikuwa hataki kumsaidia yule mwanamke Mkananayo, lakini yule mwanamke Mkananayo aling'ang'ana mpaka akasaidiwa. Sasa tukitumia mfano kwa Yakobo tunaona, je, ni kweli Mungu alikuwa hataki kumbariki yeye?
Mungu anakuwa anataka. Yeye anatufundisha tung'ang'ane kumwomba kwa imani. Usome mara moja ukaacha, mara usome kama mshikaji fulani, "Yo ya Mungu ninataka chakula." Hiyo ujue kama ni Mungu ambaye ana uwezo na mamlaka, mbona ng'ang'ana kumuomba? Ndio maana akatoka kwenye Mathayo 18, Luka 18, tumuombe kwa kung'ang'ana. Maana maombeni bila kukoma, kwamba huyu ndiye wewe, ndiye Mungu wangu, ndiye Mwokozi wangu, ndiye kila kitu kwangu. Mungu anatupa, na hiyo Mungu anasikia raha. Ibilisi unaona watu wanalia mimi niomba mimi sababu ndio kila kitu kwao. Anatoa Mungu baraka zile. Hiyo unataja unamwamini Mungu, unamwona kama mshikaji fulani. Yeye Mungu, huyu Mungu hamna kitu na sehemu nyingine.
Okay, mwalimu
Na ngoja unakwenda pale, kuna kisadari sema hivi kwamba Petro aliandika tu kwa kufundishwa na Paulo. Hii niliweke sawa. Si kweli. Kwa nini? Petro alikuwa ni shahidi wa kuona kwa macho. Na ufunuo alioupata Petro ni kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Soma ile Mathayo 16, 16, 17, anakiri Petro ndiye Kristo mwana Mungu ali hai. Yesu anasema sio akili zako Simoni, bali ni Roho wa Mungu amekufunulia Baba yangu aliye mbinguni. Mathayo 17, Petro alikuwepo mlimani kwenye kugeuzwa, Yesu anageuka. Petro alikuwa na Yesu. Na ndio maana kwenye kuandika kwake ile waraka wake wa Petro anasema tumewaandikia siku ile Petro wa kwanza ile kwa Petro wa pili 1:16. Anasema kwa kuwa hatukufuata hadithi za uongo zilizobuniwa kwa ustadi tulipojulishwa ninyi nguvu na kuja kwa Bwana wetu Kristo, bali tulikuwa mashahidi wa ukuu wake, kwa maana alipokea heshima na utukufu kutoka kwa Mungu Baba. Tulikuwepo kwenye ule mlima. Kwa mawazo ya kisadiki kwamba Petro aliandika mawazo ya Paulo ni uongo, maana alikuwepo na Yesu na mafundisho na utukufu wa Yesu aliuona moja kwa moja kwamba yeye alikuwa na Yesu. Yohana anajulikana wazi alikuwa na Yesu na anasema aliyoyaona ndio aliyoyaandika. Kwa hiyo kuja kusema kwamba Petro ndiye aliyekuwa anamfuata Paulo, huo ni uongo. Na asili ya Injili 4 ni ufunuo wa Yesu Kristo mwenyewe. Hata Luka sura ya kwanza anasema nimekuandikia Theofilo, kwa maana nimetafutia usahihi wa mambo haya kwa wale waliokuwa ni watumishi toka mwanzo wa Yesu mpaka anaisha na kufa, ndio nimejipatia usahihi nikaandika kwa taratibu Theofilo mtukufu. Au kutoka kwa Paulo. Ni uongo wakasaidia kwamba hata Luka aliandika kutumia mawazo ya Paulo ni uongo. Ni wale watumishi waliokuwepo toka mwanzo, wakaishi na Yesu, wakaa na Yesu, wakaa na Yesu. Hawa ndio waliokuja kuthibitisha kwamba Injili hii haitokani na Paulo wala mawazo ya Paulo, hapana. Kwa hiyo mtazamaji wangu, na la mwisho nikwambie hivi, Biblia na ambayo kisaidia wewe ulikuwa ulijui, sababu alikuwa alijui. Ni neno la Mungu ambalo liko hai, halijachakachuliwa na haliwezi kuchakachuliwa kwa sababu Mungu ni wa ajabu Kesedee.
Alitaka athibitishie umma dunia kwamba jamani, neno langu liko sahihi. Mungu alifanya maajabu yake, anajua mwenyewe, nyuma alipofanya anajua mwenyewe. Mwaka 1947 kama ulisikia ugunduzi unaoitwa Dead Sea Scrolls, shaka kitu kama hicho.
Ndio.
Ule ni ugunduzi ulifanyika leo unaitwa Qumran. Qumran leo ni Yeriko.
Okay.
Kulikuwa na mabedui. Mabedui ni kabila la Waarabu, walikuwa wanachunga mbuzi zao. Sasa mbuzi mmoja akawa amepotea, wakawa wanamtafuta. Kumtafuta kwenye ile milima ya Qumran, wakaona sehemu kama kuna shimo fulani alieleweki hivi, ikabidi warushe jiwe. Nakumbuka hata sisi zamani kule nyumbani kuna mapango fulani tukichunga ng'ombe warusha jiwe. Waliporusha jiwe kinalia mbona kama tumepiga kama pipa hivi, kama kitu fulani. Jiwe lingine wakasema kila kinachopigwa kinalia hiki kitu gani? Wakaanza kushuka taratibu yale mapango wale watafuta mbuzi pale Qumran, ambako leo ni nchi ya Israeli upande wa Yeriko kule. Wanataka ukingo wa West Bank, ukingo wa Jordan, mto Magharibi, West Bank, ambako ndio maeneo ya Gaza kule. Lakini upande wa West Bank kuna Gaza na kuna West Bank ambayo ni Yeriko ya zamani, West Bank. Wakashuka yale mapango, wakashuka wakaenda umbali kama kilomita kadhaa hivi chini. Wanarusha majiwe nge. Walipofika bwana, wakuta kule chini kumejengwa kama gorofa limetandikwa vizuri, mapanga yamewekwa vizuri mno, kuna mitungi mingi imefungwa, imefunikwa vizuri kwa vifuniko ya ajabu sana. Wakafungua wale mabedui. Walipofungua wakakuta kuna magombo mle ndani. Wakayabeba lile viungo, wakalibeba yale magombo, wakaondoka nao kwenda kutangaza mitamani. Tulikuwa tunatafuta mbuzi, tukasikia tukagonga chini, tukasikia tunalia, tuliposhuka tumekuta kuna mitungi na kuna magombo, tumebeba hili hapa. Wenyewe wenyewe kitu gani wale? Walipokuja kuchukua wale wataalamu, wakawa wanatafuta mteja wa kumuuzia. Wakati tumegundua chini, mwanangu wetu angalie vitu gani. Wale wataalamu Biblia walipokwenda kuangalia, wakagundua ni magombo ya chui yalikuwa yamewekwa kwenye parchment, kwa maana kwenye ngozi.
Okay.
Kuangalia mmepata wapi? Wakawaambia, ikabidi waende. Wakawapa hela nyingi sana. Maana wataka kuonyesha walikochukua. Wakawapa hela nyingi waenda kuonyesha ni hapa. Waliposhuka wakuta yale magombo mengi wakayabeba. Kuyabeba yale magombo, yalikuwa kila gombo liko peke yake, gombo la Yeremia, la Isaya, yale vitabu vyote 39 vilikuwa viko peke yake, kila mtu limekaa gombo lake. Wale walikuwa wanaandika hivi, yani yale magombo yalikuwa yanaandikwa hivi, mtazamaji wangu, yalikuwa yanaandikwa hivi. Sio kama leo, yalikuwa kama hivi, wanaandika hivi, wanakunja hivi, wanakunja hivi.
Okay.
Sasa wakati wa kusoma kama sura ya kwanza Isaya wanakunjua hivi, wanakunjua hivi, wanakunjua hivi, wanakunjua hivi. Inaitwa magombo au scroll.
Okay.
Wakakuta kila gombo limefungwa hivi, yani Isaya kama ni Isaya limefungwa namna hii, liko peke yake. Yeremia, Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Danieli, Ezekieli, Mika, Malaki, iko hivi imefunga yote. Sasa walipofungua baada ya kwenda kuyachunguza, na Biblia tuliyokuwa nayo leo ni copyright, neno kwa neno, mkato kwa mkato, nukta kwa nukta, na baada ya kuzipima kisayansi wakagundua yalihifadhiwa zaidi ya miaka 2000 kabla ya Kristo. Zaidi ya miaka 2000 kabla, ugunduzi wa kisayansi ambao hata Waislamu wamenyuti, no doubt no question.
Okay.
Walipolinganisha wakagundua kopi kwa kopi, nukta kwa nukta, mstari kwa mstari, na walipochimbua zaidi wakagundua magombo mengi, wote kama ni chuma maalum kimehifadhiwa chini karibu kando ya bahari kwa namna ya ajabu kabisa. Wakasema kweli, wanasayansi wakasema tumeweka tiki Biblia neno la Mungu yaliyoandikwa tulizo kwa mitaani leo na hizi inaonekana tulipopima ni zaidi ya miaka 2000 kabla ya Kristo kuzaliwa. Kwa ndio usahihi wa Biblia kwamba neno la Mungu halijawahi kuchakachuliwa kuguswa. Na Muislamu nimalize kwa kusema hivi, jiulize swali moja Muislamu. Hivi vitabu vya Mungu kama kweli Biblia ni kitabu cha Mungu toka mwanzo, iweje waharibu na Mungu anaangalia tu? Acheni kuwasikiliza mashehe wenu wanaowadanganya kwa kuwa hamjui chochote, ni maamuma, na washauri someni Biblia nyinyi wenyewe kitabu kwa kitabu, alafu mlinganishe mnayoambiwa yana ukweli wowote ama ni uongo. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Mimi naitwa Pastor Kyabashasa. Mawasiliano yangu ni 0788 50 81 24. Hii namba yangu ya WhatsApp. Namba yangu ya Voda ni 0768 0769 97 69 67. Mungu wa mbingu na nchi awabariki mpaka timu yetu tutakuwa tunaonana. Amen.
Amina.